On a serious note, the mighty, quotes in quote, prophet sijui of God, Prophet Owuor, wako heads on na Lynn Ngugi. Na si juu ya story nyingine, kuna interview moja fulani ambayo Lynn Ngugi aliweza kufanyia huyu dada anaitwa Josephine, ambayo huu Josephine alikuwa mshirika wa lile kanisa potovu, you know, the cult. Vita ya Prophet Owuor akijiita sijui the mighty sijui nini, mighty kondoo yeye, bado wanaendelea kubishana na Lynn Ngugi na ule dada ambaye aliweza kufanyiwa interview anaitwa Engineer Josephine. So kwa wale watu ambao hawajui ni nini kinaendelea kwa hii story yote, I want to just give you to debrief you. So Josephine alikuwa kwa hilo kanisa anaendeleza mambo yote mapotovu, dini ambayo tunaita cult, because mnafunzwa mambo kumsifu mtu sio kumsifu Mungu. Wale watu ambao huwa wanafuata hilo kanisa utawapata mara nyingi wakimsifu sana huyo prophet, anajiita prophet na hakuna miracle hata moja ashaifanya. So Josephine alikuja aka-expose ule prophet, the mighty quotes in quote Prophet Owuor, akaweza kuamwanika pale, akapatina story ya jinsi ambavyo huyu prophet wanga ana manipulate watu akijifanya anafanya miracles. Do you know hakuna difference ya Kanyari na Prophet Owuor? But watu wa ile dini, ushaiona watu kondoo ni watu wa ile dini wanajifanyanga ni kama wameokoka, yani wanatembea dunia. Hey, my God, sijui hata tuseme nini. So baada ya Lynn Ngugi kufanya ile interview, ameweza kupokea vita kubwa sana pale mtandaoni, watu wakiungana, sijui waripoti ile channel ya kwake, sijui ianguke. Wamejaribu njia mingi sana, lakini zote hakuna njia ambayo ime succeed because watu washaerevuka, anakuja anakwambia, "Ah, ule jamaa ni con man, ule jamaa hakuna miracles ashaifanya." Mimi nilisemanga hivi, if he believes he has that particular whole power, afanye kitu kidogo tu, very simple, very simple, and I'm just telling him afanye magic ama hizo prophet za kwake, hiyo channel ya Lynn Ngugi ipotee ama hiyo video iweze kuvanish from thin air. So hii upuzi, hiyo ndio miracle hata sisi tumegojea tuone. Mbona ukimbia kwa DCI, kutumia DCI, yani ulipe DCI sijui pesa mingi, na ni kitu unaweza fanya magic abracadabra. Watu wachange kutubeba upuzi. Hata mi niliweza kufanya reaction ya ile video na nikaipost hapa TikTok, na tumeweza kuona wale wafuasi wa ile kanisa potovu wamejaa hapa kwenye comment section. Sasa mimi najiuliza jamani, na hizo nguo zao mrefu mrefu, yaani walikosa hata stylist jamani. Mimi sasa mimi si Lynn Ngugi, but the way that I'm going to tackle you silly bastards, hata sijui tuwapeleke wapi, tuanzie wapi? Hey, ati mwekimbia pale kutishia Lynn Ngugi. Nyinyi mnajua Lynn Ngugi ni nani jamani? Mnajua army ya Lynn Ngugi inatoshana aje? And in fact nafanya hii video kama by the way because masaa yangu ya kazi ilishaisha, hata nilikuwa nimebarizi tu hapa nje, nikasema jamani, si nifanye lile video reaction ya hilo, kwa kuwa nishaona Lynn Ngugi ameshafanya reaction ya kwake na kakejeli lile dini kabisa. Na wajameni, mi nitakuja kuambia hivi, dini ni nyingi huko nje, lakini sio dini zote ambazo ni nzuri. Dini zingine zinatumia watu vibaya. 97% of all churches and religions, they always try a way of manipulating you, exploiting you. Yani washaona bank kwako.
Hujai jiuliza mbona kuna kuanga na watu wengine wengi sana ambao hawana pesa wanafuata lile kanisa, ama ukienda kwa lile kanisa ukiwa na fedha unatoka hapo ukiwa maskini? Hujai jiuliza? Bado unatembea tu huku vizuri, ni kama malaika, wale mashetani tupu. Mimi na challenging ule prophet, si anaaminianga anafanyanga miracles. Mimi natamani kuona miracles, so afanye kitu moja, aende pale Kenyatta National Hospital, kuna wagonjwa wengi, wengine wako hata hali mahututi. Aende tu aombe miracle ifanyike, miracle ifanye nini? Ifanyike jamani, alafu hiyo mambo ya ingine ya kwake apeleke huko. Stupidity of the highest order. Mi naona wakitishia Lynn Ngugi ati sijawe jamani, tutakufanyia hivi. Simfanye, si tunagojea vitendo jamani, si tunagojea vitendo, tuone hiyo video kwa channel ya Lynn Ngugi imedisappear from thin air, alafu muifanye kama magic itembee nchi mzima. Tunaona ka box huko juu kanakimbia, kameandikwa Lynn Ngugi, kanapepea hivi hivi. Dini ambayo inafollowiwa na washenzi wengi. The guy is just exploiting other people. Alafu watu ni kama kondoo wako pale juu wanashinda hapa wakitishiwa, Mungu atatuma magonjwa ikuje ikumalize. Mungu awasikilie tu huruma jamani. A lot of you may come out and start saying, "Oh, wewe unapiga dini." Sija kuja kupiga dini, nimekuja kupiga utawala wa Prophet Owuor because hakunanga miracles wanga anafanya. Hiyo religion yake ni religion of doom, so ache kushinda hapa akitishia Lynn Ngugi. Ni magic gani? Watu wasarabaika washinde hapa akisema dunia inaisha, dunia inaisha. Jamani, utakufa na utaache dunia hapa hivi, because dunia haiishi, ni wewe utaisha. That is the true matter ama the true fact. I tend to disagree with the religion people so much on some things. Mtu anashinda hapa akiniambia dunia itaisha, sijui itaisha. Ah, dunia haijawahi isha na haitaisha. Wewe ndio utaisha, na hata ile miaka umebakisha haijafika 90. I definitely know mtu ambaye ana watch hii video in the next 90 years, sahi wale wanaiwatch huu mwaka sasa tuko 2025, najua mtakuwa umekufa after 90 years, mtakuwa mshasahaulika jamani, hakuna mtu atakuwa akikukumbuka. So hiyo upuzi ya kushinda mkiambia dunia inaisha, hiyo ni umaskini na kusumbua kwa kichwa yako. Enda ufanye kazi jamani, wacha kushinda hapa. Kuna watu wengi washai predict sijui dunia itaisha Monday, wengine Tuesday. Kunafika hiyo siku haiishi. Magonjwa yanakujanga mengi, watu wanaaga, wanaacha dunia hapa hapa. Dunia sio ya mamako ama nyanyako ama babako, Na haikuji kuisha my guy. Na hizo magic za kwenu mnafanyanga za uongo na upuuzi. Huyo prophet akikuwa mgonjwa huanga anaenda hospitali, anaenda kutibiwa. Nyinyi wafuasi wa hiyo church, juu nyinyi ni makondoo, nyinyi mkigonjeka mnaona haya hata kwenda hospitali, mkisema jamaa anaponya walemavu, sijui anaponya naye. Hakuna kitu kama hicho. Kuna huyu jamaa tulikuwa namuita marehemu Otuoma. Otuoma amepelekwa kwenye kanisa la Ezekiel, amepelekwa kwenye hilo kanisa la Awul. Wakajaribu kufanya hizo miracles, hakuna kitu ilifanyika jamani, hakuna. Alafu sasa wewe unajifanya special sana, ni kama hatujajua huyo pastor wa kwenda ama prophet wa ni tapeli, tapeli mtupu, tapeli. Nionyeshe ni nini amefanya. Hai, ati muendelee kutishia Lynn Ngugi, kumbafu zenu, kwendene huko.
Hey, that is the most funny thing nishawaiona. Hey, ati anakimbia kwa DCI. DCI jaribuni, tutamfanyia jinsi ambavyo umeona Kasongo, tutafanya saa maandamano kubwa kuliko ya Kasongo. Jaribuni kuguza Lynn Ngugi na hiyo upuzi ya kwenu, poteleni mbali. Anyway, ladies and gentlemen, my name is Anthony Jenga na niko hapa EMK Studios. So watu inapotukia kwa ubora wake, je, wajua habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.